Karibu sana tupitie chapa za leo katika magazeti mbalimbali leo Oktoba 5, nini ambacho kimeandikwa huko, na moja kwa moja tuanze na hili la Mwananchi kubwa, utata vifo vya vijana watatu, ndugu wa marehemu wadai walichukuliwa na polisi nyumbani, miili yao ikakutwa hospitali. Kamanda Muliro atoa kauli, asisitiza mapambano dhidi ya wahalifu. Tatu ndio idadi ya watu waliouawa wilayani Temeke wakituhumiwa kujihusisha na makundi ya uhalifu. Na hapa amenukuliwa Kamanda Jumanne Muliro akisema taarifa nilizonazo, wapo wananchi walioandamana wakitaka kuchoma nyumba za familia ambazo zinasadikiwa watoto wao ni wahalifu. Sisi kama jeshi la polisi tukazuia. Hiyo ndio habari kubwa katika gazeti la Mwananchi.
Haya bwana, tumeshuhudia mapambano dhidi ya vikundi vya uhalifu vingine vikiitwa Panya Road na mambo mengine. Tumeona sasa mazingira kama hayo ambayo pia yameibua utata kama ambavyo Mwananchi wameandika. Tuangalie taarifa nyingine.
Matumaini la saba wakifanya mtihani na idadi yao ikiwa ni 1,384,340 ikiwa ndio idadi ya wanafunzi wa darasa la saba wanaotarajiwa leo kuanza mtihani wa taifa kwa siku mbili kuhitimu elimu ya msingi, na asilimia 22.28 ikiwa ni ongezeko la watahiniwa ikilinganishwa na waliofanya mtihani mwaka 2021 ambao walikuwa ni 1,132,048.
Haya bwana, tunawatakia heri wanafunzi wote ambao leo wanafanya mtihani wao wa kuhitimu darasa la saba. Tutakuonyesha pia maeneo mbalimbali nchini namna ambavyo zoezi la mtihani linaendelea.
Vichocheo vya ugonjwa wa akili huanza tangu utotoni ni taarifa nyingine hiyo ikihusisha masuala ya kiafya. Kibarua kigumu cha Kairuki TAMISEMI utakipata hapo katika Mwananchi. Lakini mafuta yazidi kushuka bei ni taarifa nyingine, na imekuwa ni ahueni ikitarajiwa pia bidhaa.
Sasa hivi petroli inauzwa hadi 2800 na hivi kwa Dar es Salaam. Kwa hiyo lita moja hiyo kuna wakati kwa imefikia 3200, lakini kushuka huku kidogo kunaleta matumaini kwamba hata bidhaa nyingine zinaweza zikashuka.
Naam, tulishuhudia hata mwezi uliopita bei zilishuka, kwa hivyo
pengine. Ndio. Na sababu ni kushuka kwa bei ya mafuta kwenye soko la dunia. Sasa hivi kidogo kwenye soko la dunia bei imepoa. Lakini sababu nyingine ni kwamba serikali imekuwa ikitoa ruzuku kwenye bidhaa hii. Awali tuliona ruzuku ya bilioni 100 kwa mwezi ule, na sasa hivi tumeona serikali kwa mujibu wa taarifa ya EWURA wanasema serikali imetoa ruzuku ya takriban bilioni 59 hivi.
Kwa hivyo hayo ndio miongoni mwa yanayochochea kuleta ahueni hiyo. Mwananchi yanaandika hivyo. Tugeukie sasa gazeti lingine tuweze kuona kilichoandikwa huko. Sasa ni Nipashe.
Tuangalie ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe tuweze kuona habari kubwa. Nipashe inaandika TAMISEMI mfupa mgumu kwa mawaziri, miaka 7 mawaziri watano, mtihani wa Kairuki huko hapo pia umewekwa. Nikukumbushe tu 2017 mpaka 2015 mpaka 17 waziri wa TAMISEMI alikuwa ni George Simbachawene. 2017 mpaka 2021 ambaye kidogo alikaa muda mrefu ni Seleman Jafo, kama miaka 4 hivi katika kipindi hicho, na akamalizia kabisa ile nguo ya kwanza ya Rais Dr. John Pombe Magufuli. Ummy Mwalimu akachukua nafasi hiyo mwaka 2021, lakini 2022 mwaka huu akabadilishwa na kupelekwa Wizara ya Mazingira na baadaye Wizara ya Afya. Innocent Bashungwa yeye alichukua nafasi hii mwaka huu mwezi Januari, na Septemba amebadilishwa na sasa ni Angela Jasmine Kairuki ambaye kuanzia tarehe 3 Oktoba mpaka sasa anaendelea kushikilia nafasi hii ya waziri wa TAMISEMI. Na kuna taarifa nyingine pia hapo, rais anataka ufumbuzi vikwazo katika ubunifu kwenye afya zaidi katika ukurasa wa pili. Utata kifo cha aliyekutwa na kanga shingoni, ukurasa wa 25 utapata undani wa taarifa ya polisi yataja walichobaini kujinyonga katibu wa kanisa la Masanja. Nilikuwa namsikiliza Jumanne Muliro akizungumzia kuhusiana na tukio hilo. Anaeleza mazingira jinsi yalivyokuwa na utapata simulizi hiyo. Imekuwa ni jambo ambalo pia limetrend kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii. Tunasema kulikoni tena katibu wa kanisa akihusishwa kuwa alikuwa ana uhitaji wa uhusiano na mke wa mchungaji wa kanisa hilo maarufu kama Masanja, na amekuwa ni Jambo ambalo linajadiliwa kweli kweli, lakini tutapata zaidi hapo alichoeleza kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro kuhusiana na jambo hilo.
Naam. Haya ni miongoni mwa taarifa hizo ambazo utazipata hapo katika gazeti la Nipashe. Tugeukie sasa gazeti lingine, Habari Leo. Samia ataka usawa, ubunifu sekta ya afya, na ni miongoni mwa yale ambayo aliyasema akiwa katika mkutano wa kule Doha.
Majaliwa azibana NGOs kuhusiana na mapato na matumizi. Sasa anasema bana, kwa hiyo kuna chombo ambacho kinafuatilia hizi fedha ambazo zinatolewa. Je, kweli zinatumika kuwasaidia wananchi kama ambavyo inakusudiwa? Kwa hiyo kunakuwa na ufuatiliaji bana, wewe umepewa shilingi ngapi uko na wafadhili hizo fedha umezitumiaje? Sasa sijajua, maswali ambayo nilikuwa najiuliza ni kwamba ni sheria ipi ambayo itakuwa inatumika kuwaadhibu. Je, watakuwa wanapelekwa TAKUKURU kama ambavyo tumeona watu wanaofanya ubadhirifu wa mali za umma wanapelekwa TAKUKURU na wengine kufikishwa mahakamani, ama ni namna gani sasa watakuwa wanafuatilia? Na je, kazi ya wale wanaowapa zile fedha, kwa sababu wale wanaowapa zile fedha na wenyewe pia wanafuatilia kwamba hizi fedha zetu tunazotoa hao watu wanazitumia vizuri.
Wanafuatilia.
Sasa sijajua nafasi ya serikali katika kuratibu hilo itakuwaje, ama pengine inaweza ikawekwa vizuri, ufuatiliaji ukawekwa vizuri, lakini mambo ambayo yanazua maswali na namna ambavyo hilo litatekelezwa. Dkt. Mwinyi asema tuvumiliane, tulinde amani. Wakati umefika tukubaliane kuhakikisha tunaachana na mivutano ya kisiasa ambayo haina tija. Marekani yaipongeza Tanzania kung'ara ITU, soko jipya Kariakoo kuongeza ajira pamoja na mapato Dar es Salaam. PSSSF yamshukuru Samia kuwatua deni na ruzuku ya takriban bilioni 60, bilioni 59 na ambayo tuseme ni kama bilioni 60 imepunguza bei ya petroli na diesel, lakini pia kushuka kwa bei kwenye soko la dunia kidogo kumefanya bei ya petroli na diesel iweze kupoa.
Naam, iwe ahueni. Kutoka Habari Leo tugeukie sasa chapa nyingine, Uhuru. Rais Samia ashauri ubunifu sekta ya afya, atoa rai kwa nchi zinazoendelea, lengo kupambana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Alikuwa akihutubia mkutano wa ubunifu wa afya duniani Doha, Qatar jana, na hapa habari picha ikimwonyesha akiwa na viongozi wengine pia wakati wa ufunguzi wa mkutano huu wa ubunifu wa afya duniani ama WISH. Taarifa nyingine za Uhuru zinasema wamachinga wampa tano IGP Wambura, DPP akabidhi hazina mali za bilioni 4, watainiwa milioni 1,384,340 elimu ya msingi kuanza mitihani hii leo, na tutajadili pia hapo baadaye, lakini tukiwatakia heri katika mtihani yao hii. JK kuzindua wiki ya viwanda Pwani, Majaliwa agiza kuundwa kitengo kufuatilia fedha miradi ya NGOs kama ambavyo tumegusia, na CCM yavunja ukimya mashamba yaliyofutwa.
Naam, ni gazeti la Uhuru. Tumalizie sasa na Zanzibar Leo, naandika Mufti afungua tamasha la Maulid, Dr. Mwinyi abainisha siri msingi wa maridhiano, asisitiza umoja miongoni mwa wananchi. JKCI kuanzisha kampeni kupunguza magonjwa ya moyo, na kama ambavyo tuliambiwa pale na mtaalamu kwa takwimu zile kwamba asilimia 30 mpaka 50 ya watu wazima wana tatizo la shinikizo la damu, na hivyo kuweka hatari za kuonyesha kwamba kiwango kinakuwa cha watu kupata magonjwa ya moyo. Sasa kuna kampeni hii ya kupunguza magonjwa ya moyo. Nchi za Ulaya zawarejesha wahamiaji makwao. Tutapata zaidi hapo pia kwenye gazeti la Zanzibar Leo, na ndilo ambalo linahitimisha hivi chapa za leo. Tuangalie hali ya hewa ikoje.